La kuzindua kampeni ya kuwarejesha watoto walio nje ya shule mkoani Songwe. Hii ni hatua muhimu katika juhudi za kuhakikisha watoto wote wanaopata elimu wanapata elimu kama sehemu ya haki yao ya msingi. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka huu, idadi ya watoto walio nje ya mfumo wa shule bado ni kubwa sana ndani ya mkoa wetu. Zaidi ya watoto 5194 hawakufikia ukomo wa kuhitimu darasa la saba mwaka 2024, na watoto wengi wenye umri wa kuwa shule wenye umri kati ya miaka 7 mpaka 15 hawako shule ndani ya mkoa wetu. Mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na UNICEF na wadau wengine tumelenga kuandikisha na kuwarejesha shuleni watoto 11,043 kwa kipindi cha miaka 5 ijayo inayoendelea, zoezi ambalo lilianza mwaka 2022 na linategemewa kukamilika mwaka 2027. Kampeni hii ya miaka 5 inakusudia kuondoa vikwazo vya kijamii na kifikra ambavyo vimekuwa vikizuia watoto wengi kuendelea na masomo ndani ya mkoa wa Songwe. Kati ya vikwazo hivi ni pamoja na wazazi wengi kuwatumia watoto wao kusaidia kazi za shambani badala ya kuhudhuria shule, watoto kuwa na hofu ya kuadhibiwa kwa ukali wa walimu na kuwafanya baadhi yao wasihudhurie shule mara kwa mara au kuacha kabisa masomo, mtoto kukosa vifaa vya shule, mila potofu kama imani za kishirikina, migogoro ya kifamilia, pamoja na uchache wa miundombinu shuleni inayopelekea mrundikano wa watoto darasani. Ingawa hili la mrundikano wa watoto na miundombinu kwa kweli limetatuliwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwenye hizi sababu pia kuna changamoto ya mimba za utotoni ndani ya mkoa wetu kuwa kubwa sana, na hili linajengeka kwenye mila potofu, lakini na baadhi ya wazazi kuwatumikisha watoto na kuwaozesha kabla ya muda wao, kwa sababu kumwozesha kabla ya muda ya umri wa kuolewa ni kumtumikisha mtoto. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu kubwa, na tumekuwa tukisema kwamba changamoto kubwa kwenye hili la mila potofu, kuna maeneo ndani ya mkoa wetu wanaamini bado akilini kwao kwamba akijihusisha na mtoto mdogo inamsaidia kwenye shughuli zake anazofanya na mambo mengine ya kijinga kama hayo ambayo hayafai. Katika kufikia malengo hayo kwa miaka 2, mkoa umeandikisha wanafunzi wa MEMKWA 4828 wakiwemo wasichana 2254 na wavulana 2572. Aidha, wanafunzi 2037 walirejeshwa kwenye mfumo rasmi kwa kipindi cha miaka 2. Ndugu wanahabari, kampeni hii maalum inatusaidia kuanza kutatua vikwazo vyote vya kijamii na kifikra na kuendelea kuimarisha mazingira rafiki ya ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wetu. Aidha, ikumbukwe kuwa serikali ya awamu ya sita kwa kushirikiana na wadau kama UNICEF na wengineo imeendelea kuboresha miundombinu ya shule za msingi na kukarabati baadhi ya madarasa. Kwa mfano, UNICEF kwa mwaka 2022 hadi 24 imesaidia kujenga miundombinu ya vyoo na sehemu za kunawia katika shule 11 na kuchimba na kujenga visima katika shule nne, shule tatu Mbozi na shule moja Tunduma, wakati serikali ikishusha fedha nyingi sana kwenye maeneo hayo ili kujenga shule mpya, kukarabati miundombinu ya zamani sana ya shule zile za zamani, lakini pia ikiongeza madarasa katika shule zetu ambazo zimekuwa na msongamano mkubwa. Na kwa kweli kwa mkoa wa Songwe ni fedha nyingi sana zimeshushwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu hiyo. Lengo letu la uandikishaji kwa mwaka ujao wa 2025, na ndio maana nimeona ni vema niitolee taarifa rasmi, ni kufikia asilimia 80 kutoka asilimia 44 ya mwaka huu tunaomaliza wa 2024 ya lengo la kuandikisha watoto 11,043 waliokosa fursa hii.
Maana yake tunataka kwenda zaidi ya almost mara mbili ya idadi ambayo tumemaliza nayo mwaka huu, ili mwaka kesho waandikishwe na waende wakapate elimu. Na inaweza isieleweke vizuri kwa nini tunalifanya maalum. Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa 26 ya Tanzania bara na ni miongoni mwa mikoa 31 ya Tanzania. Mkoa huu ndio wa mwisho kuanzishwa nchini. Yaani baada ya mikoa mingine huu ndio wa mwisho kuanzishwa. Sasa kwa sababu ni wa mwisho na mazingira yake ya ulikuwa sehemu ya mkoa wa Mbeya, yale mazingira ambayo yako ndani ya mkoa wa Songwe ni yale ambayo yalikuwa yako nyuma kidogo. Tusipoyawekea mkakati maalum kama viongozi wa mkoa kusaidia jamii kuweka msukumo kwenye eneo la elimu, hatutaikwamua. Tutajikuta tunatengeneza jamii huko mbele itayokuwa ya kutumikishwa na watu wengine badala ya kuwa jamii iliyoandaliwa kushindana. Na sisi tumepewa dhamana ya kuwa viongozi kwenye huu mkoa. Ni lazima tukae kwenye mkao wa kuhakikisha tunasaidia jamii hii kuwa sehemu ya jamii ya Watanzania waliopata fursa ya elimu na ambao wana uwezo wa kushindana Watanzania wengine.